Ikulu ya Marekani yaionya Uganda kuhusu mswada wa kupinga mapenzi ya jinsia moja. Marekani imeeleza wasiwasi wake kuhusu mswada uliopinga mahusiano ya kimapenzi ya watu wa jinsia moja uliopitishwa na bunge la Uganda siku ya Jumanne wiki hii. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre ameutaja mswada huo kama hatua kali zaidi iliyochukuliwa kokote duniani dhidi ya jamii ya wapenzi wa jinsia moja, watu waliobadili jinsia na wale walioshiriki mapenzi kinyume na maumbile, yaani LGBTQI. Ameongeza kuwa sheria hiyo itatia dosari hadhi ya Uganda duniani. Tuna wasiwasi mkubwa kuhusu kupitishwa kwa mswada huu wa bunge la Uganda, na kuongeza kuwa uhalifu dhidi ya jamii ya LGBTQ iwapo mswada huu utawasainiwa kuwa sheria utakandamiza haki za binadamu, itatishia hatua zilizopigwa katika vita dhidi ya virusi vya HIV na ukimwi, kuchangia kudorora kwa utalii na uwekezaji Uganda, pia kutishia hadhi ya Uganda kimataifa, Karine alisema. Waziri Mkuu wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema rasimu ya sheria hiyo inakandamiza haki ya kimsingi ya binadamu na ameitaka serikali ya Uganda kutathmini upya kabla ya kuitekeleza. Mswada uliopitishwa bungeni Jumanne usiku unasema mtu yoyote anayejitambulisha kama LGBTQ anaweza kukabiliwa na kifungo cha muda mrefu gerezani. Wanaharakati wa mashirika yanayounga mkono haki za wachache wanaweza pia kufungwa jela. Sheria hiyo inakwenda mbali zaidi kuliko sheria zilizopo Uganda zinazopiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Kamishna wa haki za binadamu katika Umoja wa Mataifa Volker Turk ametoa wito kwa rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni atie saini mswada huo kuwa sheria. Amesema kuwa moyo wangu upo na jamii ya wapenzi wa jinsia moja Uganda. Ninamwomba Rais Museveni asiudhinishe mswada huo wa kushtusha dhidi ya wapenzi wa jinsia moja uliopitishwa na bunge kuwa sheria. Kupitishwa kwa mswada huo wa ukandamizaji ambao pengine ni miongoni mwa ulio mbaya zaidi duniani ni jambo linalotia wasiwasi. Iwapo utaidhinishwa, itawafanya wapenzi wa jinsia moja kuishi kuwa wahalifu kwa maumbile yao na kwa kuwepo kwao. Makundi ya kutetea haki za binadamu na wanasiasa wa upinzani wamesema mswada huo unashinikiza chuki dhidi ya watu walio katika mahusiano ya jinsia moja na dhidi ya waliobadili jinsia zao. Uganda ni mojawapo ya nchi zaidi ya 30 za Afrika ambazo tayari zimepiga marufuku mapenzi ya jinsia moja. Chini ya sheria iliyopendekezwa, marafiki, familia na wanajamii watakuwa na wajibu wa kuripoti watu walio katika mahusiano ya jinsia moja kwa mamlaka. Vitendo vya wapenzi wa jinsia moja tayari ni haramu katika nchi hiyo ya Afrika Mashariki, lakini mswada huo unalenga kwenda mbali zaidi na kuwafanya watu kuwa wahalifu kwa msingi wa utambulisho wa jinsia moja. Mswada huo unalenga kuwapeleka watu jela na kuwafunga gerezani sio chini ya miaka 10 endapo utabainika wewe unajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Ukiendelea kupata taarifa mbalimbali za habari kote duniani, jina langu ni Elmando kutoka hapa Bongo5.